Na mchezaji wa Zoo Kericho, kikosi ambacho kilimaliza katika nafasi ya 12 kwenye ligi kuu ya kandanda msimu uliopita, ndiye aliyeteuliwa mchezaji bora zaidi kwenye msimu uliopita. Madoya aliwapiku wapinzani wenzake ikiwemo Meddie Kagere wa Gor Mahia na Patrick Matasi, huku Gor Mahia ikipata tuzo la meneja wa timu pekee. Moses Wahisi na taarifa hiyo kwa kina.
Hata ingawa hajulikani na wengi,
Madoya Michael, Zoo FC.
umahiri wa mchezaji Mike Madoya wa Zoo Kericho ulimwezesha kuteuliwa mchezaji bora zaidi wa ligi kuu nchini msimu uliopita. Madoya aliwapiku wachezaji wengine ikiwemo Patrick Matasi na Meddie Kagere, na ikawa peupe kuwa wengi waligutushwa na ushindi huo.
Honestly, sikutarajia kama zinaweza kuja zote. Nilikuwa natarajia maybe moja, but kupata zote nne sikutarajia kabisa.
Madoya pia alipokea tuzo la Fair Play, mchezaji mgeni mahiri kwenye ligi pamoja na kiungo wa kati shupavu.
Musotsi Patrick Matasi, Posta Rangers.
Mlinda lango Patrick Matasi, ambaye kando na kuisaidia Posta Rangers kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye jedwali, aling'aa katika kipute cha CECAFA, aliteuliwa mlinda lango bora zaidi msimu uliopita.
Okay, kwa sasa hivi ukiangalia kutoka nitoke FC Leopards nikakuja Posta Rangers. Posta wamekuwa kama family, au ndio wamekuwa wakinipush, ndio maana hizi awards zinakuja zenyewe.
Beki George Owino wa Mathare United akawa beki bora, huku mkufunzi wa Kariobangi Sharks William Muluya akichukua tuzo la kocha mahiri mwaka 2017. Gor Mahia ambao ndio mabingwa msimu jana walipata tuzo moja pekee, ikiwa ni tuzo ya meneja wa timu Jolawi Obondo.
Kwa kila category tumekuwa na goalkeeper, kumekuwa na mfungaji bora, tumekuwa na coach pia, na wote ambao wamefanya vyema. So wengi watakuwa wanatuangalia, tutaweza kuwa na matokeo ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita.
New season ni kuanzia mahali tuliachia last year. Hopefully tuna hope vitu zitakuwa better than last year.
Huku huu ukiwa ni mwisho wa kuwatuza waliong'aa msimu jana, wengi wana ari ya kung'aa katika msimu wa mwaka 2018. Moses Wahisi, KTN Michezo.
KPLC.